Beyond tuko na meneja D.FIGHTER mwenyewe mkali wa hizi kazi. Mambo vipi brother?
Aisee, namshukuru Mungu na za kwako pia.
Nashukuru sana ndugu yangu. Kwanza tuzungumzie hii moja ya celebration kubwa sana kutoka kwa Platform, kwa sababu tumemisi kwenye hizi kazi. Ukiwa kama meneja leo umekuja ku show love hapa, tuzungumzie kazi ya Platform kwanza kwako.
Kwanza watu wafahamu, Platform mimi nimemjua muda mrefu sana, na moja ya kazi ambayo Phina ametoa katika nyimbo zake 10, Platform ameshiriki katika uandishi wa nyimbo moja ambayo ni nyimbo yenyewe ni number 1 ambayo Phina amemshirikisha Ruby, na exclusive ambayo leo naitoa siku ambayo nimemwita Platform kuiandika nyimbo ya Phina na Ruby, ndo siku ambayo Platform na Ruby wakawa marafiki toka siku hiyo. Kwa hiyo nilikutanisha watu na naendelea kupenda kitu ambacho anakifanya siku zote. Platform amekuwa ni kijana ambaye anaandika sana Bongo Flava ambayo mimi ipo kwenye damu yangu, na kila mtu anafahamu ni manager ambaye anapenda sana Bongo Flava. Kwa hiyo nipo hapa leo kushuhudia mziki mzuri kutoka kwa kijana wangu Platform, na natumai hawezi kunifelisha kwa sababu baadhi ya nyimbo zake ambazo zipo katika EP nadhani mbili nishazisikiliza kabla hazijatoka na ni ngoma kali, japokuwa Watanzania wameweza kushuhudia ngoma moja tu ambayo imetoka, wanaelewa lile balaa ile ngoma. Kwa hiyo kuna miziki kama ile mingi zaidi.
Okay, tukirudi nyuma kidogo, D.FIGHTER ulikuwa ni meneja ambaye umesimamia kazi nyingi za Marioo na umemtambulisha kwenye nafasi kubwa. Watu wengi walikuwa wanataka kusikia sauti yako kwa sababu hawakuwahi kukusikiaga hata siku moja ukizungumzia kwamba kwa nini Marioo ulimwacha na kuendelea na safari nyingine ya kazi na kumsaini Sarafina. Tungepata kusikia kutoka kwako leo hii, kulikuwa na shida gani ambayo ilifikia wewe na Marioo mkaseparate?
I say, ni swali kweli kama ambavyo umetoka kulielezea. Watu Tanzania au watu wa Tanzania na watu kibao hawajawahi kusikia hichi kitu kumzungumzia Marioo. Marioo ni mmoja ya vijana wangu ambao nawapenda sana, yeye mwenyewe anafahamu, na ni moja pia ambaye ni mtu ambaye ni mshauri wake mkubwa sana katika mambo yote ambayo anafanya ya sanaa. Kwa hiyo namheshimu sana na anaheshimu kitu ambacho anakifanya. Mimi nimeanza naye toka nyimbo ya kwanza, nadhani Dawa Kugumu, na nyimbo nyingine ambazo tulizowahi kuzitoa huko nyuma kabla hazijafanya vizuri. Na bahati nzuri tulitoa nyimbo moja tu, lakini Dawa Kugumu ndo safari yetu ikaanza kuwa nzuri zaidi. Na ni kijana ambaye ana heshima sana. Mimi na respect sana kwenye hicho kitu, na kiukweli safari yetu ilikuwa ni bora na mwisho umefika, na mwisho wetu pia haukuwa mbaya. Mwisho ulikuwa ni mzuri, na nilimwacha katika nyimbo ya For You, nadhani For You ambayo tulishoot Zanzibar, na ilikuwa ni ngoma kali sana. Kwa hiyo ni mtu ambaye tunafanya kazi, lakini contract yetu mimi na yeye iko wazi. Contract yetu ilifikia mwisho na ilikuwa haina jinsi tena ya kuendelea zaidi ya kila mtu aangalie jinsi gani ambaye anaweza kufanya kazi sehemu nyingine. Kwa hiyo muda wowote ni tulipeana hiyo ruhusa, ataponihitaji nitasogea na yeye nitapomhitaji atasogea, na very soon wataona vitu tofauti sana kuhusu Marioo, na wataona pia kuna kitu ambacho nasumbuliwa sana kuhusu collaboration ya kwake yeye pamoja na Phina. Chochote kinaweza kikatokea na Watanzania wakaenjoy zaidi.
Okay, ukiwa kama meneja, matamasha yameanza sasa hivi. Tumemzoea sana Sarafina kumwona kwenye issue za Fiesta. Wasafi Festival inaenda kuanza tarehe 2. Ukiwa kama meneja, labda ulishapokea simu kutoka upande wa pili Wasafi kwamba Sarafina naye awepo kwenye Wasafi Festival ya awamu hii?
Wasafi Festival ni big platform kwa East Africa sasa hivi. Ni platform kubwa sana ambayo kila msanii wa Kitanzania na Afrika Mashariki anatamani aionje ile stage ili afanye mabaraa, kwa sababu A-list artist ndio wana perform pale, na iko wazi A-list wa Bongo ni ambao wanaiti East Africa nzima. Kwa hiyo kila Mtanzania anahitaji kuperform lile jukwaa, na nitafurahi zaidi kuwa miongoni mwa manager au Mtanzania ambaye nina manage artist ataperform katika ile stage, na I hope itakuwa hivyo na Watanzania wataona burudani. Simu za Wasafi na mimi tumekuwa familia, tunafanya kazi kwa kushirikiana sana, na imani mtatuona tu. Yani Wasafi Festival ni big platform, lazima mtatuona.
Ukiwa kama meneja hapo hapo tunazungumzia kwenye kazi ya umeneja, kuna kijana au mtoto mdogo kabisa anaitwa Founder. Kwa kutoka Tanzania tumekuwa na moja ya dhahabu nyingi sana Slay, tumemwona Dogo Janja wakiwa ni vipaji vyao vimeanzia utotoni. Lakini Founder kidogo amekuja tofauti. Ni kijana ambaye ana talent lakini maisha yake ni magumu, na Babu Tale ameguswa na hilo. Ukiwa kama meneja, na nadhani hichi kipaji umekiona, Una neno lolote la kutia kwa yule kwanza, tukianzia hapo meneja?
Babu Tale ni muasisi wa sanaa yetu, iko wazi. Nitakuwa muongo kuongea kitu chochote kama Babu Tale ameshaongea, zaidi ya kumpongeza Babu Tale kama mzazi wa sanaa yetu, na vijana wengi kama mimi tumejifunza kutokana na yeye kazi ambazo anafanya. Siwezi kutia neno, ila nampongeza Babu Tale na nampongeza talent ambayo imeonekana na imani, na namuomba Mwenyezi Mungu niwe miongoni mwa watu ambao tutaweza kumshika mkono founder ili kumfikisha pale ambapo watu wengi wamefika zaidi, na nitashiriki kwa namna yoyote ile, aidha ni video kugharamia, aidha ni kumpa collaboration na msanii yoyote, naweza nikamwombea, hata audio production pia naweza nikalipia, ili mradi afike pale ambapo Watanzania wanataka kuona kile kipaji ambacho kipo. Kwa hiyo nipo kuungana na Watanzania wote na nipo pia kuungana na Babu Tale.
Meneja, tuzungumzie hili pia. Wewe ni meneja wa Phina na Phina ni msanii ambaye anafanya vizuri sana kwenye game kwa sasa. Lakini kuna kuwepo maswali ya watu wengi wakijiuliza, why wasanii wa kike wa Bongo Flava hawafanyi collaboration wao kwa wao? Mfano Phina featuring Zuchu, Phina featuring Nandy au Phina featuring Abigail Chams na wasanii wengine. Labda kwa upande wako wewe kama manager, kuna ugumu gani ambao unakuja hapo? Kwa sababu tunaona upande wa wasanii wa kiume, Mario anapiga na Alikiba, anaua na huyu, anaua na ule, Diamond anaua na huyu, Chuks na ule. Why kwa upande wa wanamuziki wetu wa kike hili haliwezekani?
Nadhani ni muda tu, muda sahihi ambao utafika. Kila mtu anafahamu kulikuwa hamna korabo ya wanawake kabisa, mwanamke na mwanamke, lakini leo tumeweza kushuhudia Phina amefanya na Ruby, imekuwa ni ngoma kubwa, ina viewers zaidi ya milioni 2 YouTube, ina stream zaidi ya milioni 3 si Boomplay na digital platform zote ambazo zinafanya vizuri. Kwa hiyo ule ni mwanga na ni mwanzo, na nadhani tunaenda huko, lazima tuende na hatua, hatuwezi tu moja kwa moja tukafanya na kila msanii, na kwa sasa tunafanya na Ruby, taratibu tutakuja kufanya tena na msanii mwingine wa kike. Ndo plani zetu kufanya kazi, kushirikiana sisi kwa sisi. Phina anataka kushirikiana na dada zake au wadogo zake kwa pamoja. Kwa hiyo muda utafika na tutafanya hiyo collab.
Okay, hapo kwenye kushirikiana, nakumbuka kipindi Harmonize akiwa kwenye mahusiano na mwanadada Kajala Frida. Moja kati ya goma ambalo lilisumbua sana nyumbani kwa Harmonize ni Upo Nyonyo ambalo liliachiwa na Phina, na mambo ambayo Harmonize alikuwa akisema kwa kipindi kile ni kwamba Kajala alikuwa kila siku kila time anapenda kulisikiliza sana lile goma, na ndio maana na yeye akaamua kulipa tag kubwa sana. Je, Phina anafikiria kumtumia Kajala labda katika project yake moja ijayo?
Tuna plani nyingi za kushirikiana na Watanzania na wasanii mbalimbali wa karia mbalimbali za Bongo Flava, movies, comedy, kama ambavyo mnaona tunashirikiana nao. Na moja ya shukurani za dhati ambayo naweza nikatoa leo kwa dada yangu Kajala, ni mtu ambaye anapenda mziki mzuri kabisa, pure. Tumeona Phina ametoa Ponyonyo kampost na amekuwa anaipenda ile nyimbo, na sio yeye pia, hadi Harmonize pia alikuwa anaipenda ile nyimbo, na Watanzania wengi, hata wewe pia na imani nyumbani imesumbua sana. Na the same pia kwa Dosalale, tumeona Kajala ndo mtu ambaye ameishare ile video na ameandika maneno mazuri ya kumsi, na hata sisi pia tunajitoa na kujumuika naye katika hafla zake mbalimbali, show zake mbalimbali ambazo anafanya. Kwa hiyo tunampenda sana dada Kajala na amekuwa ni familia yetu ambayo muda wote tunaweza tukaomba ushauri kwake, na muda wote ambao sisi tunamhitaji anakuja, na yeye anapotuhitaji tunafika. Kwa hiyo ni ushirikiano tu wa wasanii wa karia tofauti tofauti na sio kitu kingine chochote.
Comment yako moja juu ya kipaji cha kidogo anayetrend sasa hivi Founder TZ. Una comment gani juu ya kipaji chake?
Nishasema na nitaendelea kusema, siwezi kuingilia maneno ya Babu Tale, lakini naweza nikashirikiana na Babu Tale kumtoa yule msanii pale alipo na kumpeleka mbali zaidi ili kuweza kukikuza kipaji chake. Na nimeahidi au nimesema vitu vitatu, nadhani nitafanya kati ya so video, kumsimamia video moja, collaboration ya msanii nitaweza kumuomba kama tuna uhitaji wa kupata collab, na isitoshe zaidi naweza nikamuingiza hata studio akafanya project hata mbili nikalipa mimi production. Kwa hiyo ni kijana ambaye anafanya poa na nipo tayari pia kushika mkono au kumsupport kama kaka zangu, baba zangu na Watanzania wote ambao wameamua kumsupport. Na nimpongeze Babu Tale kwa dhati kabisa. Mimi namuita ni kijana ambaye anapenda maendeleo ya vijana wenzie kama sisi.
Ni kijana ambaye ana support na mara zote mimi nikikutana naye anapenda kitu ambacho nakifanya. Kwa hiyo nampongeza na naheshimu sana pale ambapo ameacha, sisi tunaendeleza zaidi.